Muhimu. Na mimi niseme tu kwamba mstahiki meya yuko hapa, na bahati nzuri mstahiki meya ni mfuatiliaji sana. Tunaomba sasa hapa tujenge mnara mkubwa na tuandike wale wote 36 waliozikwa hapa, tuweke na mnara uonekane wa mashujaa. Hatuwezi tukaja kuadhimisha sikukuu ya mashujaa pale kweli kapo ka mnara, mimi nikadhani tishari tu, kumbe ndo mnara wenyewe watu waliofariki. Kwa kweli ni aibu kubwa. Sasa mstahiki meya, kazi kwako na mkurugenzi yuko hapa, nimeona wakili msomi, tujenge mnara mkubwa hapo ndani ya miezi 3 wewe umeshatulia. Mnara huu tutaandika marehemu wote waliozikwa hapo ili tuwe tunakuwa na kumbukumbu imara kabisa. Na bahati nzuri eneo mnalitunza vizuri, mazingira yako vizuri, basi tuweke mnara hapo ili tuweze kuwakumbuka wale wote, kwa sababu sisi leo tutaondoka, lakini mnara ukibaki, hata wanaokuja wataendelea kuwaona ambao walipigania nchi hii kwa jasho na damu.
Siku hii ni muhimu kwa sababu inatukumbusha uzalendo. Inatukumbusha uzalendo na kuwa tayari kupigania haki zetu, kuwa tayari kupigania taifa letu. Lakini pamoja na jitihada mbalimbali ambazo Watanzania wenzetu lakini na wananchi wengine katika mataifa mengine walizifanya huko awali katika kuhakikisha kwamba uvamizi uliokuwa unafanyika katika maeneo yetu, katika nchi yetu, katika mataifa yetu, wanawaondoa wale wavamizi, basi ilibidi wapoteze maisha yao. Na huo ni moyo wa kizalendo ambao wenzetu waliuonyesha. Lakini pia taifa letu limepitia nyakati mbalimbali katika harakati za kutafuta uhuru, lakini katika harakati za kuwaondosha wale waliokuja kutuvamia.
Endelea kuwakumbusha Tanzania na wananchi wa Mbeya kwamba wapo waliopoteza maisha ili kuifanya nchi hii ifike hapa tulipo. Tutaendelea kuwakumbuka, kuwaenzi na kuwaombea daima.
Fika eneo hili nimeikuta kuadhimisha kwa ndugu zetu ambao waliweza kufa kwa ajili ya ushujaa kupigania Watanzania. Sawa. Kwa na mimi ni mmoja wapo ambao nimepita eneo hili, nimependezewa na nimefurahi kulingana na kwamba nimesikia hotuba ya mkuu wa mkoa jinsi alivyoweza kuelezekea kuhusu eneo hili. Na mimi ni mmoja wapo kwa nilikuwa napita hapa, lakini sijua kwamba eneo hili pana mambo kama haya ya kwamba walizikwa ndugu zetu. Kwa maana hiyo na mimi nimefurahi sana na hotuba ya mkuu wa mkoa, na ni vizuri zaidi kama alivyoeleza habari za kujenga mnara hapa, kuonyesha kwamba pana kitu au pana kumbukumbu ambayo ndugu zetu waliweza kuzikwa mahala hapa.
Vile sio kwa ajili ya faida yako peke yako, lakini kwa faida yako wewe na vizazi vingine vingi. Leo hii tusingeweza kusimama hapa tukafanya mahojiano kwa utulivu na amani kama sio wale waliotutangulia walisimama, walitoa damu zao, walimwaga damu zao kwa ajili ya kuisimamia nchi yetu. Tumewashuhudia Watanzania upande wa pili wa jamhuri yetu huko Zanzibar wakisimama imara kuwaondoa masultani, walimwaga damu nyingi, lakini hatimaye Zanzibar nayo imekuwa tulivu. Kwa hivyo leo ni siku muhimu na ni siku endelevu ambayo inabidi kila mwaka vizazi na vizazi viadhimishe, na katika jambo hili wakati tunaadhimisha, tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kuipa nchi yetu kizazi imara cha mashujaa kama walivyokuwa wale waliotangulia, wakina Kinjekitile, wakina Mkwawa na wengineo, na majeshi yetu yalivyoshiriki huko Uganda na sehemu nyingine. Tuwe siku zote na vijana imara, vijana wakakamavu, vijana walio tayari, walio na uzalendo wa kuilinda nchi yao, kuipigania nchi yao, na tusiwe na vijana ambao ni vibaraka wa mataifa mengine ambapo ni hatari kwa ajili ya nchi yetu.
Wa Mbeya kwamba mahali hapa wanasema kwamba mashujaa wetu walipigania nchi, walizikwa mahali hapa, lakini baada ya kufika mahali hapa sijaona alama yoyote kwamba wamejenga mahali hapa alama. Baada ya kuona hotuba mkuu wa mkoa amesema kwamba pajengwe hotuba, mimi mwenyewe nimefurahi sana, maana bali mahali hapa tulikuwa tunapita tulikuwa hatujui kwamba walizikwa mahali hapa ndugu zetu waliopigania nchi.